Yamebakia masaa machache kwenda kuhitimisha zoezi zima la usajili wa dirisha dogo na kila timu za Ligi Kuu Tanzania Bara kila moja ikipambania namna ya kuweza kuongeza wachezaji wake katika vikosi vyake. Na tukienda kwa upande wa Yanga, tayari wametambulisha wachezaji wawili mpaka sasa. Hapa namzungumzia Mudathir Yahaya ambaye tayari alishatambulishwa na akashiriki baadhi ya michezo pale Zanzibar. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametambulishwa ni Kennedy Msonda, mchezaji ambaye alikuwa anachezea Power Dynamos ya nchini Zambia. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao anacheza nafasi ya ushambuliaji, kwa maana analetwa mahususi kwa ajili ya kumsaidia Mayele pale mbele. Kichezo cha double striker sio mbaya. Siku Mayele yuko nje anaweza akacheza mwenyewe na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye anaingia kwenye kikosi cha Wanajangwani kwenda kusaidia majukumu ambayo yote alikuwa anamwelemea Mayele, sasa naye anaingia kwenye jukumu hilo. Kwa hiyo Yanga amemtambulisha tayari Kennedy Msonda. Ina maana kwa sababu huyu ni mchezaji wa kimataifa, ina maana kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Wanajangwani hao itabidi waachane nao. Hapa namzungumzia Heritier Makambo, inawezekana kabisa Yanga wakaagana naye, lakini pia yanayosemekana Gael Bigirimana, kuna namna ambavyo Yanga anafikiri kumwacha, lakini kutokana na kiasi kikubwa ambacho analipwa mchezaji huyo ndicho ambacho kimekuwa kikwazo kwanza kufikiria kwamba basi namna gani tufanye hivi na vile, lakini mwisho wa siku ni kwamba ni swala la mchezaji na Yanga kuvunja mkataba. Na Yanga inasemekana kigezo cha mchezaji huyo kutokuwa na michezo mingi, hajafikisha michezo kama 10 ambayo amecheza. Kwa hiyo ikawa ni kigezo cha yeye pia kuachana na Yanga ndani ya dirisha hili dogo. Lakini pia inazungumzwa kwamba Tuisila Kisinda naye akawa miongoni mwa watu ambao wakapewa mkono wa kwaheri. Lakini hapa ninavyozungumza yamebakia masaa machache tu kwa wachezaji hao, kwa maana wanaotoka na wanaoingia wajulikane. Na hapo tayari wameshatangaza kama nilivyosema, Mudathir Yahaya Abbas kashatangazwa na Kennedy Msonda kutoka Zambia kashatangazwa, lakini bado kuna wachezaji wawili ambao nao wanasubiriwa kutangazwa ndani ya viunga vya Jangwani. Mchezaji mwingine ni Thomas Ulimwengu. Kwa kupitia posti tofauti nadhani mshai kusikia kupitia Lughie Sports pia tetesi tukaziweka mezani kwamba Thomas Ulimwengu kashasinya inavyosemekana, kila kitu kishaisha ndani ya Wanajangwani. Nasubiriwa muda tu wa kutangazwa na ingie tayari kwenye mapambano. Thomas Ulimwengu, kifaru cha Kitanzania hicho nacho kimeingia hapo. Tutakuja kuangalia tetesi zimetimia kama za Msonda, kwa sababu Msonda naye tuliripoti hivi hivi na imetimia. Sasa kuna chuma kingine kinashuka mara baada ya kutangazwa Thomas Ulimwengu au kikatangazwa chenyewe. Hapa namzungumzia Mamadou Doumbia, beki huyu ambaye ni mwa Ivory Coast, ni beki ambaye ni beki wakati. Kwa hiyo Yanga akafikiria, bwana, tumeweka shambuliaji, tumeweka kiungo, bwana, tuongeze pia mtu wakati beki. Lakini kwenye beki huyu hapo ndipo ambapo kuna kituko cha kwanza. Bwana beki ana miaka 42. Doumbia bwana amezaliwa mwaka 1980 Abidjan pale Ivory Coast. Kwa hiyo ukipiga mahesabu kuzaliwa kwake tarehe 3 Disemba mwaka 1980, ukipiga mahesabu unakutana na miaka 42. Ndiye ambaye Yanga wameenda kumsajili. Ni sawa, ni mchezaji ambaye ana profile kubwa, kacheza timu kubwa nchini Ufaransa. Baadhi ya timu ambazo amecheza ni Istres ambapo kacheza ya Ufaransa, lakini pia kuna timu inaitwa Le Mans FC ya nchini Ufaransa pia kacheza, lakini alienda Kuwait ambako alicheza timu inaitwa Al Arabi Kuwait. Aliweza kucheza huko, lakini baadaye akarudi tena Istres ya nchini Ufaransa kabla hajatimkia tena kwenye timu inaitwa CA Bastia, akaenda kucheza timu hiyo. Na unaweza ukasema ni mchezaji ambaye kama Yanga watamsajili kutakuwa na maswali mengi ya Yanga wamemsajili kwa lengo gani. Maana yake watu wanaweza kasema kwamba amekuja kumalizia soka Tanzania, lakini kabla ya Yanga Ukiangalia kwenye profile yake alishawahi kutangaza kustaafu soka. Doumbia huyu aliandika kwamba kwenye profile yake inaonyesha kwamba alishastaafu soka. Sasa utaanza kumuuliza, utaanza kujiuliza Yanga wamemtoa kwenye timu gani? Yanga wamemtoa kwenye klabu gani ambayo Doumbia alikuwa anaitumikia? Huyu ni veterani kabisa ambaye pamoja na kwamba amecheza timu kubwa nchini Ufaransa, pamoja na kwamba amecheza kwenye timu, ametoka kwenye taifa kubwa la Ivory Coast, lakini huwezi kusema ni mchezaji ambaye ukimleta Yanga anaweza kusaidia, na hasa Yanga kwa sababu pia inashiriki mashindano ya kimataifa, ukasema kwamba unamleta mchezaji wa aina hiyo ukadhani atakusaidia, hilo litakuwa ni swali gumu sana ambalo watu wataanza kujiuliza. Miaka 42 unamleta mchezaji akuongezee kitu gani? Unamleta mchezaji akuofe kitu gani? Wakati mwingine watu tukikosoa hivi kama ambavyo tunaweza kutoa mitazamo yetu na maoni yetu, kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kachukulia kama ni maadui. Hebu fikiria, anakutana na watu ambao wana miaka 20, 30 kushuka chini, unafikiri atakuwa katika hali gani? Sasa Yanga wanamsajili kwa ajili ya mashindano gani? Ni kweli anatoka Ivory Coast, ana michezo 7, alishawahi kuitwa mara 7, alishawahi kufunga goli moja kwenye timu ya taifa, lakini wakati huo anachezea Ivory Coast ni 2005 mpaka 2007 anachezea timu hiyo ya taifa. Mpaka leo anafanya shughuli gani? Au ndo kusema watakuwa wamemchukua kutoka kwenye uvuvi, labda anafanya biashara yake za kilimo, ni mkulima, alafu unamleta kwenda kucheza pale Jangwani. Kiukweli kama Yanga watafikia hatua kama ambavyo tetesi zinazungumzwa kwamba wamemalizana na huyu mchezaji, kutakuwa na, nitasema Yanga pana shida kubwa sana, sio ndogo, pana shida ambayo ni kuzidi shida ambazo zenyewe ambazo tunazijua, kwa sababu kuna wachezaji wengi hata wa Kitanzania ambao pengine angesaidia, au kama angehitaji beki mtu kama wao angefaa sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anajua soka la Tanzania, lakini pia Wawa hawezi kufikia umri wa miaka 42. Umri wa miaka 42 ni mtu mzee sana, hayupo tena kwenye ushindani. Kwa hiyo Yanga kama watakuwa wamemsajili mchezaji, watakuwa wameamua tu kutoa kinua mgongo kwa wachezaji ambao pia wamefanikiwa, kwa sababu kama umecheza Ufaransa afu unapewa na hela na Yanga, manake ni nini? Manake umempa kinua mgongo au umechukua maji ya kisima umeenda kumwaga baharini. Lakini kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia Yanga ni beki ambaye anaenda kumchukua kama dili litakuwa limeiva limekamilika, mchezaji ambaye ana miaka 42. Hapana. Kwa hii naweza kusema kwamba tutasema kwamba kwa kweli alienda kumsaini Doumbia, alienda kumfanyia scouting Doumbia, nitasema huyu ni mwamba kabisa, kwa sababu rekodi zake zinaonekana. Ina maana kama mfuatilia yeye aligundua kitu gani, au kadanganya watu au kafanya nini, lakini hicho ndicho ambacho nimekuambia kuhusiana na Doumbia. Ni mchezaji ambaye ashawahi kucheza timu ya taifa ya Ivory Coast kutoka mwaka 2005 mpaka 2007. Kacheza timu ya taifa michezo 7 kacheza na akatumbukiza goli moja golini. Lakini ndo huyo huyo atakuwa Doumbia mpaka wa leo, ndo huyo huyo ambaye alicheza Ufaransa. Na Ufaransa michezo ya mwisho kucheza ilikuwa kutoka mwaka 2016 ndipo alipo rekodi inaonekana kabisa ndipo ambapo akuendelea tena kucheza huko Ufaransa. Manake akuonyeshe rekodi nyingine mara baada ya kutoka huko kama ana timu nyingine ambayo alikuwa anaifanyia. Lakini anyway, inawezekana labda timu hiyo hakuiweka kwenye details zake, lakini kwa umri wa miaka 42 Wanajangwani mtakuwa mmetisha. Ngoja tusubirie tetesi hizi, maanake muda ambao umebakia ni mchache wa kwenda kufahamu kitakachokuwa kinaendelea katika swala zima la usajili na tetesi zake. Sio muda mrefu litakuwa linafungwa. Aliyechukua kitu bora ataona kitu kilicho bora, aliyechemka na ataonekana alivyochemka. Mimi naitwa Lugano Ize kutoka Lughie Sports, ambaye nilikuwa nakupa story kuhusiana na tetesi kuhusiana na wachezaji ambao wanasajiliwa katika Viunga vya Jangwani kwa maana Young Africans. Subscribe basi ili uwe wa kwanza kupata story hizi, lakini endelea pia kufuatilia Lughie Sports wakati wote. Asante.